إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وبعد. Tukiendelea na mazungumzo yetu ya kuhusu qunut, tumeanza kuelezea masala ya swala ya witri na kunuti yake. Na witri tumesema kuna ile witri ya kawaida ambayo inaswaliwa ndani ya mwaka mzima. Alafu kuna ile witri ambayo tunaswali kama vile sasa hivi tumeswali tumemalizika na swala ya witri. Ushaona kuna sehemu kuna utofauti. Tukaelezea ibada hii ya swala ya witri inaswaliwa baada al-isha, wakati wake ni kuanzia baada al-isha ila tulu'i al-fajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri. Hapa katikati mtu anaruhusika kuswali swala ya witri, imma awwalul layl wa imma wasatul layl wa imma akhirul layl. Anaruhusika mtu kuswali hapa. Mtu kama anajiamini kuamka, basi atachelewesha witri yake mpaka thuluthi ya mwisho ya usiku. Mtu kama ana wasiwasi anaweza asiamke, ataswali witri mwanzo wa wakati, wala halina wasiwasi. Na hadithi zimekuja witri ni moja, hakuna witri mbili. La witrani fi laila, hakuna witri mbili usiku mmoja. Kwa hiyo witri ukiswali mwanzo kama sasa hivi tushaswali witri, alafu ukaja ukaamka usiku ataka kuswali, utaendelea na swala rakaa mbili mbili, salatul layl mathna mathna, utaendelea rakaa mbili mbili basi. Hauna haja kuswali witri tena kwa sababu wewe ushaswali. Tukiendelea katika nukta hiyo, namna kisomo kinachokuwa katika swala ya witri, ni sura gani ambazo kwamba zinasomwa katika swala ya witri? Sura ambazo zinasomwa kwa rakaa tatu swala ya witri, sura ya kwanza inasomwa suratu Al-A'la kama alivyofanya huyu ndugu yetu, sabbihisma rabbikal a'la. Rakaa ya kwanza utasoma hii sura. Rakaa ya pili utasoma qul ya ayyuhal kafiruna kama alivyofanya. Hiyo ni rakaa ya pili. Rakaa tatu qul huwallahu ahad. Huu ndio utaratibu namna mtu akiswalisha au akiswali swala ya witri. Rakaa ya kwanza atasoma sabbihisma rabbikal a'la, rakaa ya pili atasoma qul ya ayyuhal kafirun, rakaa tatu atasoma qul huwallahu ahad. Akisoma sura zingine fala ba'sa, hakuna tatizo. Akisoma sura zingine hakuna tatizo, lakini hizi ndio sura ambazo kwamba zimethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam kila sehemu kwa kuna sura zake anasoma. Siku ya Ijumaa ana sura maalumu anasoma. Alfajiri ya Ijumaa ana sura maalumu anasoma. Siku ya Eid ana sura maalumu anasoma. Hakadha. Kwa hiyo huo ndio utaratibu. Kwa hiyo swala ya witr mtu akiswali atasoma rakaa ya kwanza suratul A'la, rakaa ya pili suratul Kafirun, rakaa ya tatu suratul Ikhlas. Namna ya kuswali swala ya witri. Swala ya witri tukipiga mfano wa rakaa tatu inaswaliwa kama vile inavyoswaliwa magharibi. Rakaa tatu sura ya kwanza zinaswaliwa kama vile magharibi inavyoswaliwa. Magharibi rakaa ngapi? Rakaa tatu. Witri rakaa ngapi? Rakaa tatu. Magharibi inaswala kivipi? Rakaa mbili kisha baadaye unamalizia moja. Kadhalika hii pia inaswaliwa hivyo hivyo. Unaswali rakaa mbili, unatoa salamu, kisha unasimama unaswali rakaa moja. Hii ni sura ya kwanza ambayo ndiyo maarufu iliyozoeleka. Kama mtu akiswali witr, anaswali rakaa mbili, anatoa salamu, kisha anaswali rakaa moja, anatoa salamu. Hii ni sura ya kwanza. Sura ya pili ni kuziswali hizi rakaa zote tatu sardan, mfululizo, kama alivyofanya ndugu yetu.
Kuziswali hizi rakaa tatu zote sardan, mfululizo. Unaswali rakaa ya kwanza, unaswali rakaa ya pili, unaswali rakaa ya tatu. Kwa hiyo tahiyatu inakuwa ni moja peke yake. Hili pia limethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wengi hushangaa, lakini usishangae hilo, shangaa kama waswali rakaa witri rakaa tano na watakaoziunganisha, hapo ndio penye kushangaa. Rakaa tano waswali witri na unafuata hii sura ya pili ya kuzijoin, hapo unatakana ushangae sasa. Maana zote hizo zimethubutu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo iko na sura hizo mbili, waruhusika kuswali rakaa mbili ukatoa salamu, kisha kuswali moja ukatoa salamu. Kama rakaa ni tano, utaswali mbili utoe salamu, uswali mbili utoe salamu, uswali moja, ama uzijoini zote, rakaa kwanza, ya pili, ya tatu, kisha utoe tahiyatu moja. Hii ndio namna swala ya witri inavyoswaliwa. Kunuti yake, kunuti ya witri ile ya kawaida, kunuti ya witri ile ya kawaida ndani ya mwaka mzima, sio hii ya kwenye Ramadhani, maana hatujafika mazungumzo yake. Kunuti ya witri ya kawaida, bana masiku ya kawaida umeswali baada ya isha, wataka kuswali swala ya witri, kunuti yake inakuwa kivipi? Wanazuoni wanasema kunuti ya swala ya witri inakuwa kabla rukuu, kabla kurukuu, inakuwa kabla rukuu, kabla huja rukuu. Kwa hiyo utasoma rakaa ya kwanza, rakaa ya pili, ukija rakaa ya tatu utasoma suratul Fatiha, utasoma sura nyingine. Kabla kurukuu utaleta hii dua, Allahumma hadina fiman hadaitu, afina fiman afait, mpaka mwisho, kabla rukuu, kwa hadithi ya Ubay ibn Ka'ab anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kana yutiru wa yakunutu qabla ruku'i. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali witri na akileta kunuti kabla ya kurukuu. Kadhalika hadithi aliyopokea Alqama ambayo ametaja Imam Ibn Abi Shayba katika musannafi yake, asema Alqama ibn Waqas Laythi asema inna ibn Mas'ud wa ashaba an-nabii sallallahu alayhi wasallam, na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kanu yakunutuna fil witri qabla ar-ruku', walikuwa wanaleta kunuti kabla ya katika witri kabla ya kurukuu. Kwa hiyo utasoma suratul Fatiha na sura nyingine kabla ya kurukuu, unaleta hii dua, ukimaliza kisha ndio unarukuu. Je, inaruhusika baada ya kurukuu kama vile tunavyofanya? Baada ya kurukuu ndio uilete hii? Jawabu naam. Asema Imam Al-Albani, wala ba'sa man ja'ala al-qunuta ba'da ar-rukuu, hakuna shida mtu akileta kunuti baada ya kurukuu. Kwa hiyo muda mwingi Mtume sallallahu alaihi wasallam kunuti hii ya witri alikuwa akileta kabla ya kurukuu, na sometimes nyakati ndogo analeta baada ya rukuu. Lakini sasa ikawa ni vituko kwa watu, wamezoea hii sura moja ambayo kwamba ni ya sometimes, wakaacha hii ambayo kwamba Mtume mara nyingi alikuwa akifanya hiyo kwamba analeta kunuti kabla ya kurukuu. Ukifanya hiyo mtu sasa, hii vipi hii? Mbona umeenda kinyume? Si kinyume, ni mafunzo hayo yote ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo utaleta hii kunuti kabla ya kurukuu, utasoma suratul Fatiha, sura nyingine kabla ya kurukuu utaileta tayari hii, kisha baada ya hapo urukuu, utaendelea mpaka mwisho kama kawaida. Tofauti ya kunuti ya witri na kunuti ile ya witri ya nje ya Ramadhani na hii ndani ya Ramadhani. Kunuti ile ya nje ya Ramadhani, ile swala witri ya kawaida, na hii ambayo kwamba tunaswali hapa. Tofauti ya kwanza wanasema ile witri ambayo kwamba iko nje ya Ramadhani inaswaliwa munfaridani, inaswaliwa peke yake, inaswaliwa individually, mmoja mmoja. Ukiswali isha ukimaliza utaka kuswali waswali tayari peke yako. Lakini hii sisi tunaiswali jamaatan, tunaona hii inaletwa kijamaa. Tukiswali rakaa nne tukimaliza tutaswali sote. Hii hiyo ni tofauti ya kwanza. Ile witri ya kawaida ile ni mmoja mmoja tu, ukimaliza utaswali. Sawa uswali msikitini au ukaswali nyumbani, yote ni sawa.
Maana wengi hudhania witri labda lazima uswali msikitini. Utaswali msikitini hapa, utamaliza, utaenda nyumbani, utakula kila kitu umemaliza, kisha uswali witri yako ulale nyumbani. Yaswaliwa mmoja mmoja, hiyo haina shida. Kadhalika tofauti nyingine wanazuoni wanasema ile kunuti ya kawaida mwaka mzima haina taamini. Kama usali peke yako haina amini ile. Wasoma tu ile dua Allahumma idhna fi man hadayt wa afina fi man afait, basi mpaka mwisho. Unaomba tu, haina amini. Lakini hii ya Ramadhani unaona kileta tunasema amini. Amin hakadha. Lakini ile ya kawaida ukiswali peke yako haina amin, waleta tu zile adhiya za kawaida hakadha, basi bila kusema amin. Lakini ikijitokeza ikawa watu wakakutana ile ile ya kawaida ya mwaka mzima, lakini watu wakakutana wakaswalifiana, wakawa wote wanaswali witri, basi amin itakuwepo. Amin itakuwepo. Mfano mtu ataka kuswali witri na familia yake. So ukifika nyumbani kule, ukiwakusanya, ukiwaswalisha, ukileta zile dua, watu wataitikia amin. Lakini kama waswali peke yako hakuna taamini. Tofauti ya tatu wanazuoni wanataja kwenye kisomo kwamba kisomo cha witri ile kinakuwa si cha juu sana, ni kisomo cha kawaida tu hafifu, wajisikilize wewe mwenyewe. Tofauti na hii mtu anasoma jaharan, wazi, sote tunasikia. Hizi ni baadhi ya tofauti ahlul ilmi wanazitaja kati ya witri ile ya kawaida mwaka mzima na hii witri ambayo kwamba ipo ndani ya Ramadhani. Tukimalizia, tumesema witri inaswaliwa usiku. Sasa mfano watu wamekusanya swala wakati wa mvua, labda wakaswali watu magharibi, wakakusanya na swala ya isha tayari. Je, witri utaswali kipindi hicho kwa wakati wa magharibi ama utaichelewesha mpaka wakati wake wa isha? Witri utaiswali kipindi hicho hicho, kwa sababu ndio swala ya isha ishaswaliwa na witri inaswaliwa baada ya isha. Kwa hiyo witri nayo inaingia wakati huo huo. Kwa hiyo waruhusika ukaswali swala magharibi, ukakusanya na swala ya isha, ukaswali na witri, ukaenda nyumbani ukapumzika. Yote inaruhusika hii, haina shida. Ukiamua kuichelewesha baadaye ni sawa, lakini sheria inakuruhusu maadamu usaswali isha, witri inaingia. Lakini umeswali magharibi utakuswali witri, jawabu no, hiyo haiwezekani. Kwa hivyo haya ndio maelekezo mafupi yanayohusu kunut ya witri. Kesho tutaanza kunutu ya Ramadhani ndani ya mwezi wa Ramadhani, nayo inakuwaje, inaanza lini, inaisha lini? Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam.
Katika kunoti ya mtu mmoja mtu peke yake, tunafundishwa kwamba Allah yuko karibu zaidi wakati ukiwa msujudu.
Naam.
Inaruhusika kuleta kunoti wakati wa sijda?
Haina shida, si dua ya kawaida, ila tu ile ni special sehemu ile ya kwenye kukunuti. Lakini ukiamua dua hiyo hiyo wakati umewaswali peke yako ukaamua kuileta pale katika sujudi, sawa, haina shida. Haina shida. Haina shida. Naam. Naam.
Umesema kwamba tofauti ya Ramadhani huwa mtu anaswali peke yake, alafu na hii ya Ramadhani kwamba watu wanaswali kwa pamoja. Je, sasa pengine saa moja wanaswali kwa pamoja?
Yes, nimesema ikitokea jamaa, sikupangana jamaa, yani imeswalifiana yani. Unajua maana sudfatan ni watu hamku arrange, ikajitokeza tu kama mkajikuta tuko watu watano sio tunaswali witri, basi mtaifanya hivyo hakadha. Sio kupanga kwamba bana kesho witri, kesho witri, kesho witri. Sio hivyo. Sio hivyo. Yaani ikatokea sudfatan, hamkupangana, lakini mkashtukiza kuna watu watatu sio tunataka kuswali witri, oh hapa basi tuswalishe. Kama hivyo yani. Hiyo haina shida. Kwa mfano vile vya itikafu pia inafanya vitu kwa hivyo, vile vya itikafu ile ya kupangana ile makosa ile. Kama leo tunakaa ile msikitini tuamke saa 9 tuswali, ile makosa ile. Swala za usiku hampangani. Sote la msikitini, lakini mimi nina time yangu nataka niswali labda saa 7.
Huyu time yake atakuswali saa 9, yule time yake atakuswali saa 8. Mimi nitamka saa 7 yangu na swali. Huyu akamka saa 8, huyu kumbe naye swali, akaja kaa nyuma yangu. Tukaendelea, yule wa saa 9 naye time yake ikafika kaamka, oh, hawa wanaendelea, naye akaunga. Hiyo haina shida sasa. Lakini sote kuseti time moja saa 9, kwa hiyo tunapiga usingizi sasa kivi, haya swala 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 swala. Hiyo ndio matatizo haya. Hasa Mtume alikuwa hapangani na maswahaba. Yeye anaamka time yake usiku anaswali, mara anashtukizia kita kumaliza swala hivi, safu nzima ishajaa. Hakadha hawapangani. Lakini sisi huko itikafu yetu watu wanarejiana, wanapangana. Si kupangana, kila mmoja apange time yake ya kufanya ibada, lakini ikijitokeza kwamba sote tumekutana wakati mmoja, basi anaweza mtu mmoja akapita akaswalisha. Kwa hivyo ni hivyo pia. Mtu akaamua kuswali witri, kujitokeza tayari kaafikiana, basi mtaswali na utaratibu utakuwa ni ule wa kawaida, hauna shida. Naam. Naam.
Kuna baadhi nishaona kwamba watu wanachelewesha ishai minajili ya kuiswali usiku, wakichanganya pamoja na kiamu leli na witri katika.
Naam. Naam. Naam.
Vipi masala kama haya?
Hii ambayo tunafanya pia ni qiyamul layl. Hii ambayo tunafanya pia ni qiyamul layl. Tarawehi imekuja kuitwa hivyo kwa sababu ni ibada inafanywa alafu unapumzika kidogo. Tarawih Kiarabu ni kupumzika. Sasa tarawehi ni ibada inafanywa, unaswali kidogo, mnapumzika. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali 4 kisha akitulia akipumzika. Aisha anasema fala tasal an husnihinna wa tulihinna, usiulize urefu wake na uzuri wake. Anaswali 4 kisha anapumzika, kisha anaswali 4 anapumzika, hakadha. Zikazile za raka 20 2 kisha anapumzika. Sasa ikawa ni swala ya tarawih, swala ya kupumzika. Lakini hiyo hiyo ndio qiyamul layl, kwa sababu qiyamul layl ni masaa 12. Sio kuwa ni mwanzo, inaweza kuwa ni katikati, inaweza kuwa ni mwisho. Sasa suala la kuichelewesha ishai ama hii swala yenyewe yaruhusika, lakini sasa inakuwa pale kulfa kwa watu. Sasa watu kapangana hapa tuje saa 9 usiku, itakuwa ni mtihani. Kuna mwingine hiyo time yeye hajapanga time hiyo, hata kuswali mwanzo ndio time yake. Kwa hiyo inatoa ile mtihani mkubwa, watu wasalie time ya kawaida tu. Ukija ukiamka usiku utaendelea na mambo yako, lakini lile la jumla lishafanyika, kuliko tuicheleweshe then baadaye ilete mtihani mkubwa. Mtu ameenda amelala kabisa, shachoka, akimbizana kibarua mchana mzima, ameenda kulala huko, harudi tena huko. Hakadha. Kwa hiyo inaswaliwa mwanzo mwanzo, baadaye sasa unakuwa umejipanga wewe mwenyewe tu basi, lakini hatuwezi tukafanya kitu cha kuwakalifisha watu. Hakadha. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Lakini nimechukua funguo ile 100 pengine
Si nimekupatia au
acha katika kufuli pale, sijui tena nani amechukua funguo.
zile sizo?
Sio hizi.